Na mpenzi mtazamaji wa The Gabriel TV, karibu tena katika The Gabriel TV, na hii leo basi nimeweza kuwa na mmoja wa anajiita mwanahabari ambaye ni mwanahabari chipukizi, yeye ni talanta, na ningependa tu aweze tu kujitambulisha, aweze kutuelezea ni nani na katika tasnia hii ya wanahabari anaifanyaje na aliweza kuanzaje kuingia katika tasnia ya utangazaji wa habari. Asante sana na napenda tuweze tu kujiintroduce, wewe ni nani na mbona uliweza kuingia tu haya masuala ya wanahabari?
Naam, kwa jina nafahamika kama Samuel Kutiti, lakini jina la utani ama la kazi ile wananiita Nguvu Mpya Kaka Sam, na nipo hapa moja kwa moja katika chuo kikuu cha Maseno ambapo ninafanya taaluma ya historia, lakini hata hivyo nina msukumo mkubwa ama talanta ile ya kuwa mwanahabari, safari ambayo bado ingali inaendelea na matumaini makubwa sana.
Ndio, hii ni safari ya huu wanahabari ambao unautazamia, ni habari ambao umeweza kusomea ama ni kipawa?
Kusema kweli kwa sasa hii ni taaluma ambayo bado ninachukulia kama talanta ama kipaji kile, maana kwa sasa ninafanya taaluma tofauti, ni taaluma ya historia, lakini hata hivyo ni kwamba nina matumaini makubwa ya kwamba nitaweza kurejea kule chuoni na kufanya taaluma hii ya utangazaji, kwani talanta haiachiliwi hivyo.
Wajua jinsi unavyoongea unaongea kama mwanahabari na ni kama unaniaibisha hapa. Hebu nataka tu ujaribu tu kuweza kutuelezea ni nini ambacho kimeweza kukuvutia katika tasnia hii ya wanahabari. Ni nini unakipenda zaidi katika huu wanahabari?
Bila shaka katika taaluma hii ya wanahabari ambao ninaupenda sana, ninaweza nikasema kwamba tanguia tu ama tanzia nikiwa mtoto mdogo nimekuwa nikivutiwa na taaluma hii. Nikiwa pale nikitazama runinga natazama watangazaji ambao walikuwa wamebobea kweli kweli, na napata kuvutiwa sana na watangazaji hao. Pia ninaposikiliza redio napata watangazaji ambao wananivutia, naweza wakataja kama vile mtangazaji Kaka Sema, kuna watangazaji kama vile Geoffrey Mwamburi, watangazaji wengi tu ambao wamebobea katika taaluma hii, na nikajipata katika ile hali ya kutaka kumuhenzi watangazaji. Kwa mfano naweza nikakukumbusha tu kuhusu mtangazaji yule ambaye kwa sasa nawacha itaniruhusu niseme kwamba wacha Mola ailaze roho yake pahali pema peponi, Mohamed Juma Njuguna, ambaye alikuwa akinivutia sana na ule namna alivyokuwa akizungumza.
Ndio.
Alikuwa akizungumza katika hali yake ya kipekee na
Ile kipindi chake cha redio cha alikuwa na kipindi chake cha redio.
huyo ama kweli alikuwa na vipindi viwili. Alikuwa na kipindi ambacho kinafahamika kama Jukwaa la Michezo.
Mm.
Hapo ungepata akisema hujambo na karibu, mie naitwa Mohamed Juma Njuguna, Head of State Commentation, akiendelea. Sauti yake ilinivutia sana kiasi kwamba sasa nikafika mahali ya kwamba hii ni talanta kubwa kwangu na lazima nikaitimize ndoto.
Ndio, na hapa kwa hivyo ni tukiweza kuangalia wanahabari ni wengi. Je, ni who is your role model? Mmoja tu.
Bila shaka kwa sasa ninaweza nikasema kwamba watangazaji wengi tu wamekuwa wakinivutia, lakini mmoja ambaye ameweza kushikilia kileleni katika hali hii ni mtangazaji wa runinga ya Citizen ambaye anafahamika kama Swale Mdoe.
Swale Mdoe pale ndio.
Naam.
Na hii tasnia ya wanahabari tuweze kuona kuna wale ambao wanasema kuwa wanahabari is a calling, wengine wanasema ni passion. Kwa maoni yako, hebu weza tu kutueleza, je, hii tasnia ya wanahabari is it a calling ama ni passion?
Bila shaka unajua unaposema wanahabari kuna wanahabari aina.
Ama tuweze kusema is journalism a calling or a profession?
Bila shaka mimi naweza nikakubali ya kwamba yote ninaweza nikakubali ya kwamba ni calling na pia ni professional, kwa sababu wanahabari kama sijakosea imejigawa katika vitengo viwili.
Mm.
Kuna wanahabari waandishi na kuna wanahabari ambao ni wanahabari tu wa kutangaza kupitia kwa njia ya mdomo.
Ndio.
Unapotaka kuwa mwanahabari mwandishi, si lazima basi ukawa umesomea namna ya kuandika, na wanahabari ule wa kuzungumza moja kwa moja, nafikiri talanta hapa itabidi kuwa juu zaidi.
Wajua hapa hivi sasa ukiweza kuangalia katika mitandao ya kijamii tunaona habari nyingi za uongo zinaendelea, fake news. Je, tunaweza sema kuwa wale ambao hawajaweza kuenda kusomea taaluma hii ya wanahabari ndio wanaochangia kusoma kueneza hizi fake news kwa sababu hawajaweza kusoma the media ethics? Unaweza sema sababu inaweza kuwa hiyo?
Bila shaka kulingana na vile unavyosema, ninaweza nikakubali kwamba ni ukweli usiopingika kuwa wanahabari Licha ya kwamba talanta pia ni moja kati ya mambo ambayo tutazingatia hapa, pia taaluma ile ama kuwa professional katika uwanja ama katika utingo ule ni muhimu sana. Kwa mfano mimi kama sasa umenikosoa tu hapa sahii ya kwamba unapozungumza unastahili kuangalia kamera moja kwa moja, unastahili kuwa na maonyesho ya kimwili kama mikono hapa. Ni baadhi ya mambo ambayo hata kama nina talanta na sijaweza kupokea taaluma ile moja kwa moja kwa masomo, itakuwa ni changamoto kwangu. Kwa hivyo taaluma ama kuwa professional katika uwanja ule ni muhimu pia.
Ndio, na wewe kwa hivi sasa unatazamia je, baada ya kumaliza taaluma ambayo unaisomea kwa sasa utaweza kuingia katika hiyo wanahabari uweze kuisomea ama utaweza kuifanya wanahabari tu kama calling na passion yako?
Bila shaka kulingana na namna ambavyo wiki tu iliyopita niliweza kushauriwa na mhadhiri mmoja wetu hapa ama mwalimu aliweza kutueleza kwamba kutokana na hii talanta yako ya utangazaji ama wanahabari, timitisha kwanza shahada hii ya historia, kisha utakapofanya hivyo utaweza kwenda kufanya shahada ya uzamili ama masters moja kwa moja ya wanahabari.
Ndio. Ndio, na hapo hapo katika hiyo masters ya uanahabari, ningependa tu uweze kujaribu kututangazia habari. Unajua kuna mtazamaji pale angependa tu kusikia sauti yako ukiwa ndani ya studio. Je, kwa hivi sasa tuseme Rais William Samoei Ruto ameweza kuzuru pale, ameweza kuzuru nchi jirani ya Tanzania na umekuwa pale kama ripota kwa ground. Jaribu tu kutuelezea, kutupatia taswira kamili ya jinsi mambo yalivyoenda, jinsi rais alipofika, amekutana nani katika nchi ya Tanzania. Tuingie Tanzania tuone, uweze tu kutangazia habari, uripoti. Ndio.
Moja kwa moja na kupata kutoka studio na kupata kwa njia iliyo mufti kabisa mwenzangu Gabriel the TV. Mimi nafahamika kama Nguvu Mpya Kaka Sam, na niko hapa moja kwa moja katika taifa jirani la Tanzania, ambapo kama wajuavyo Wakenya wengi sasa ni kwamba Rais William Ruto ameweza kujitosa katika taifa hilo, ambapo amepokewa zaidi na Rais wa Tanzania Mama Samia Hassan amemkaribisha pale, na kama tunavyozungumza unaweza ukaona mazingira namna yalivyo kwa sasa. Niko katika uwanja huu wa taaluma ambao umejikita kando kabisa kule kusini mwa taifa hili la Tanzania. Sasa kidogo tutakuwa tunasubiri yale mambo ambayo yatakuwa yakizungumzwa hapa wakati ambapo watamkaribisha Rais William Ruto. Nitakuwa nenda kuangazia hayo yote yatakapojiri, pindi yatakapotokea nitakuwa nakuja hapa moja kwa moja hewani kukupisha, lakini kwa sasa hakuna mambo yoyote yale ambayo bado yametokea. Wakati atakapotokea nitarejea hapa.
Asante sana kaka Sam, huyu ni mwanahabari wetu aliyoko pale katika nchi jirani ya Tanzania. Wacha nisiharibu mnofo, umegonga ndipo.
Naam.
Asante sana. Na pia nimeweza kuona wewe katika ile taarifa za michezo umebobea, yaani umebobea kila mahali.
Naam. Naam.
Unajua wanasemaga huwezi kuwa perfect in all the sections, lakini nikiweza kuangalia katika taaluma hii na uandishi, umejaribu, ushajaribu kuandika maybe?
Kweli kabisa. Bila shaka hadi kwa sasa mimi ni mwandishi wa shairi.
Ndio.
Yeah, ninaandika shairi kila mwaka. Kama mwaka jana niliandika shairi ambayo niliweza kuwakilisha pale darasani, ilikuwa ambayo kibagizo chake kilikuwa msongamano wa magari sokoni sirudi tena. Sasa katika hali Magari, lakini magari si magari yale ambayo unajua halisia.
Msongamano wa magari. Eh, eh,
Unajua katika pita pita hapa unaona wanadada wengi hapa vyuo wanasema dinga, lakini msongamano ulikuwa mkubwa, lakini kutokana na ukweli ya kwamba sokoni sirudi tena, kuna mwanadada ambaye alinifurahisha sana, mimi nikakubali kwamba sokoni sirudi tena.
Dinga. Mm, mm, yeah.
Kwa sasa ninajiandaa kuandika shairi lingine ambayo kibakizo chake kitakuwa angani punde tu baada ya siku chache.
Sokoni sirudi tena. We naona ni umebobea kila mahali. Tasnia ya uandishi uko sawa, tasnia ya utangazaji uko sawa. Mbona basi hukuingia katika taaluma ya wanahabari moja kwa moja?
O, sasa unaposema hivyo unanirejesha kidogo hivi niwaeleze changamoto ambayo labda nimepitia katika kinyang'anyiro ya kujaribu kuingia katika taaluma ya utangazaji.
Ndio.
Na kusema ukweli ni kwamba kama nilivyosema hapo awali ni kwamba taaluma hii ya wanahabari ni taaluma ambayo nina kipaji kwake. Wakati niliweza kujitosa huku katika chuo kikuu hiki, niliweza basi kuitiwa taaluma ya historia, licha ya kwamba taaluma ya wanahabari ni moja kati ya taaluma ambayo nilikuwa nimechagua wakati wa uchaguaji wa kozi. Wakati nilipowasili hapa basi nilijaribu juu chini kubadili kozi yangu niingie katika taaluma ya wanahabari, lakini kwa bahati mbaya Nilikuwa nimekawia kidogo nyumbani, nikaja kama huduma ile ya kubadili kosi ilikuwa imetamatika, nikashauriwa na walimu hapa ya kwamba basi fanya hii kwa sababu hauna jambo lingine la kufanya. Mimi ikabidi nifanye hivyo, lakini baadaye hadi hapa sasa nilipo bado wamenishauri ya kwamba kuna uwezekano pia na kuna uwezo nikarejea tena katika taaluma ya wanahabari.
Ndio, na hapo hapo umeweza kutuelezea historia hiyo, kwa nini hukuweza kujiunga moja kwa moja na taaluma hii ya wanahabari.
Naam.
Na wajua saizi tukiweza kuangalia wanahabari unabadilika, wanahabari una move kutoka kwa section hii na ingine. Tumeona wengi wameweza kuzamia katika ile digital media, online journalism, mobile journalism. Je, ushawajaribu mobile journalism? Kwa sababu si wanahabari wote ambao wataweza kuingia katika redio kutangaza ama katika TV kutangaza. Kwanza kwa hivi sasa media houses ni nyingi, ziko na watu na wanaosomea hii taaluma ni wengi.
Naam.
Kwa hivyo ningependa tu kuweza kuuliza unaonaje kujihusisha na digital media ama mobile journalism?
Naam.
Mitandao yako ya kijamii unaiwekaje active, yani unajihusishaje, unatangamanaje na wananchi pale katika mtandao?
Bila kusema kweli ni kwamba kama vile nilivyokuambia hapo awali tu ya kwamba moja kati ya namna ninavyoonyesha talanta yangu ya utangazaji ni kufanya mafunzo ya utangazaji pale chumbani, ninachukuliwa rekodi pale ama picha ya risasi ile, na wanapochukua hivyo ninaweka moja kwa moja kwenye status. Wenzangu wa darasa wanapopitia na kuona wananipa hongera, wananiita Mswahili, umefanya vizuri, ungekuwa unasomea utangazaji. Hiyo ni njia moja. Pia njia ya uandishi kama vile nilivyokuambia, mimi ni mwandishi wa shairi. Bila ni njia mojawapo pia ya kujaribu kuonesha talanta hii, licha ya kwamba changamoto kwangu ni kuwa mimi si mtangazaji kwa sasa, maana sifanyi taaluma ya utangazaji, lakini hata hivyo talanta ambayo ninayo utangazaji bado unapiga hatua moja baada ya nyingine, hali ambayo sasa naona kuna mahali naelekea.
Ndio, kwa hivyo na maybe uko na social media handles ambayo unaweza kutupea ili sisi hapa wenye kuna wale ambao wanakutazama kwa sasa na hawakujui, hawajai kuona na wanataka kuona kazi yako, wataweza kuipata vipi?
Bila shaka nafikiri hapo utakuwa basi umeni challenge maana
Hapo mitandaoni tuambie.
hapo mtandaoni najua masuala haya ya teknolojia, wacha tu utaniuria radhi kusema kwamba niko chini sana kwa masuala ya teknolojia. Sasa tuseme kwa mfano kama kutengeneza YouTube yako ili iweze kuweka yale rekodi ama video zile video ambao umeweka pale ili watazamaji wako waweze kuipata, imezalia kuwa ni changamoto kwangu, maana kwa masuala ya teknolojia utaniruhusu kusema niko chini.
Get started.
No.
It's not too late.
Asante sana ndugu.
Na katika mitandao kama mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, mtandao wa Instagram, TikTok, uko katika any of those social media platforms?
Kwa sasa kusema kweli sipo popote pale.
Kwa sasa bado, lakini tunakutarajia hapo kwa sababu taaluma ya wanahabari si taaluma ambayo utaenda kutembea tu, lakini unafaa pia uinvest hapo katika social media so that ili future tu ukienda katika zile interviews tuweza kuona kazi yako, unaweza kuonyesha kazi yako jinsi umekuwa ukifanya.
No. Naam.
Unajua nilikuwa napata ushauri na mmoja wa mentors wangu katika taaluma hii ya wanahabari, alikuwa ananiambia pale si lazima ungoje kuajiriwa pale katika hizi media houses, lakini ukiweza tu kujisela, kujiuza wewe mwenyewe katika mtandao pale unafanya kitu. Ukienda mtu akienda akiangalia mtandao wako unaitwa Kaka Sam, akienda kuangalia katika mtandao wa Facebook na akikusoma pale ataweza kuona je, huyu ni nani, kazi yako umekuwa ukifanya, ni rahisi kukupatia kazi. Lakini kuna wale ambao ukiweza kuangalia katika mitandao zao unapata tu ni happy birthday, updated profile picture, happy birthday, na wewe ni mwanahabari.
Ni kweli. Naam.
Haileti taswira, haileti picha kamili ya wanahabari.
Kweli kabisa usemavyo.
Ndio. Kwa hivyo tutaraji kuwa huenda unaweza kufungua hizo channel zetu zako ili ndio.
Ninashukuru kwa wakati huu kwa kunieleza hivyo, hivyo ndivyo nitakavyofanya. Umenipa nasaha safi sana, umenipa nasaha ya kufana, ya kunionyesha njia, ya kunipigisha hatua nyingine.
Ndio.
Na
Na kwa hivi sasa ukiwa katika chuo hiki cha Maseno, je, unajihusisha na masuala yote ya wanahabari?
Kwa sasa ukweli ni kwamba ninaweza nikasema ndio, maana wengi sasa wameweza kunitambua kwa jina Kaka Sam mtangazaji. Hata namna ninavyozungumza wana tayari washakubali ya kwamba mimi ni mtangazaji. Na ukweli ni kwamba sasa ninafurahia hatua ya chuo kikuu cha Maseno hapa kunikabidhi nafasi katika stesheni ya Ikweta FM.
Equator Radio.
Itakuwa Ikweta Radio itakuwa ni moja kati Ya mambo ambayo yatakuwa basi yanachangia safari yangu ya kuwa mtangazaji. Nafikiria kwamba nitakuwa na furaha sana kuingia pale na kuchapa kazi barabara.
Asante sana. Kwa hivyo sasa tutakuwa tunakusikiliza kwa redio hapo Equator Radio 98.1.
Bila shaka.
Asante sana. Nakutakia kila la heri katika taaluma hii ya wanahabari na katika kipaji. Wewe uko na kipaji.
Naam.
Sisi tunasema sisi ni professional.
Kweli, lakini pia mna kipaji. Mna kipaji pia.
Asante sana.
Naam.
Na asante sana pia kwa muda wako na kutakia kila la heri na nataraji kuwa hapo mbeleni, hapo siku za usoni, basi tutaweza kupatana tukiwa katika pahali pengine, katika nyanja tofauti, tukifanya kazi nyingine.
Naam. Asante sana.
Asante sana. Na basi mpenzi mtazamaji, haya yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na Kaka Sam ambaye ni mtangazaji shupavu na ana taaluma hii ya utangazaji, na ni hayo tu kwa sasa, anafahamika kama Gabriel Mokoma, na umekuwa ukitazama The Gabriel TV. Hakikisha umesubscribe, like, share.